Kamio na mupanda ako sasa niko naye hapa. Kamio na mupanda ako tena wakiana wakabambi kukupita mwekunda kukupita. Amena. Lakini ikiwa we na mie tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Hatukumulipa Mungu kitu. Tuseme amen. Ndio maana Biblia inasema kama leo tutasikia sauti ya Mungu tusifanye yoyote kwa nini? Ukipata okazio ya kusikia roho iko nasema na we ukuyo kusanyike, usiache. Amena. Ni kwa neema tu ndio maana tunaishi. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli sina muda wa kupoteza. Naona dakika zangu mmeenda 10 na. Amen. Lakini tuko na ujumbe wetu katika ubao. Iko nasema juu ya ubatizo wa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulishasema mingi kuhusu ubatizo kwa sababu tulikuwa tukifundisha aina 5 ya ubatizo, na miezi iliyopita tukagusia aina ile, kukabakia hii moja ambayo ni ubatizo wa mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ubatizo, neno ubatizo wala tamko ubatizo haiko Kiswahili. Amena.
Amen.
Haiko lugha yetu yenye tunazoea. Bwana asaidie sana.
Amina.
Lakini neno ubatizo inatoka katika lugha ya Kigiriki ambayo inaitwa baptizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kubatiza ni kuzamisha. Amen.
Amen.
Kuzamisha. Yaani ukisikia balibatiza mtu, manake balimuzamisha ndani ya kitu fulani. Bwana asifiwe. Na hapa tuko tunajifunza juu ya ubatizo wa moto.
Amen.
Kama ubatizo ni kuzamisha, manake tutazama katika mateso. Uliza mwenzako, uko tayari kuzama mateso?
Eske uko tayari?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ubatizo ni kuzamisha. Sasa tunaona mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa ni Filipo ambaye alifanya ubatizo. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura 8 37 kushuka pale, iko anapita anaona mtu mwenye anaitwa Towashi iko katika gari, iko anasoma chuo cha Nabii Isaya, lakini haelewi venye iko anasema. Amena. Amina jirani, tega mwalimu sikio. Iko anasoma lakini haelewi vyenye iko anasoma. Filipo kwenye iko akasikia Mungu anasema na yeye kusema kwamba asogelee lile gari. Wakati Filipo alisogelea lile gari, akakuta mtu mule ndani iko na chuo hivi iko anasoma, lakini kwa kusoma haelewi vyenye iko anasoma. Amen.
Amen.
Akamuuliza, je, unaweza kuniambia hivi yenye uko nasema ninasema nini? Towashi akamwambia, sijue. Taelewaje pasipo mtu kunielewesha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii ubatizo ambao Towashi alisema, tulisema kwamba yenye alipokea, tukasema kwamba ubatizo ya neno inakuja kwa kusikia, na sasa unasikia na kufanyisha kitu kinaitwa uamuzi. Sio unafanya uamuzi, unafanya uamuzi ya kushuka kumaji uende upokee ubatizo wa nini? Wa maji. Bwana asaidie sana. Sasa walipofika kwenye maji iko ule mtu akaambia Filipo hivi, nimeisha kusikia maji yenye iko hapa, nini natosha nisibatiziwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako haikukuwa maji ya kiroho, ilikuwa maji ya mwili.
Ilikuwa maji ya mwili.
Ndio yenye walibatiza moto towashi, maji ya mwili, hapana maji ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bakabatiza towashi. Sasa hapa tuko na gusia ubatizo wa moto. Ukisoma kitabu cha Marko sura 1:13, Yesu alipomaliza anabatizwa na Yohana, ubatizo ya maji, hapana tena ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ubatizo wa maji, Biblia inasema Yesu akapanda jangwani, akaenda ishi kule siku 40 mchana na usiku, bila kula na bila kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko anafanya nini? Lengo la kutaka aende akwezi, aende ajaribiwe. Bwana asaidie sana.
Amen.
Sasa hii ubatizo ya moto inaitwa ni ubatizo wa jangwa, ni ubatizo ya kumkweza bibi harusi, ni ubatizo ambaye itakuwa iko nasafisha taji zenye shie tutapokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mwenye ataenda mbinguni lazima apitie hapa. Hii ni kipimo, hii ubatizo ni ya kipimo ya kuona, je, hukufuata Yesu juu ya mikate? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ni ubatizo ya mashujaa. Kuna mtu mwenye yuko hapa juu ya myomba hakufuata Yesu. Mwingine yuko hapa juu ya papa na ingia kamule hata ni msatisfy. Niingie tu mabile byake. Bwana saidie.
Amen.
Lakini sio unaangalia mwenendo yake. Eske nalingana na neno la Mungu? Hapana. Amen.
Amen.
Hii ni ubatizo ya kumwandaa bibi harusi. Hii ubatizo tunaita ni jangwa ya kuwakamilisha watakatifu kwa kuurithi uzima wa milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kwa kuingia katika uzima wa milele tutapitia jangwa juu ya jangwa, ziki juu ya ziki. Amen. Uliza mwenzako, je, ulishapitia jangwa? Bwana Yesu asifiwe. Wenda wewe uko unajiita kanisa, unajiita Mkristo juu ungali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naona watumishi wa Mungu bako hapa wanatoka Goma. Amen. Na wapa karibu ya upekee karibu na Mungu abariki.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtumishi wa kweli, Mkristo wa kweli, banamjuaka sana fanya déplacement. Zile masafari mtumishi Shedewa anafanya, anapataka matentation kule. Amen.
Amen.
Lakini kama anashindaka pale, yuko anasafisha taji yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni ubatizo ambaye bibi harusi. Wenda wewe unaitwa Mkristo wakati tuko hapa. Sasa unatoka kwa ndugu yako habako, Mkristo unakamata unafichika. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Basi tuone na kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile 4:9 mpaka 13.
Ndio.
Haraka msomaji.
4:9.
4:9 mpaka 13 haraka.
Tunasoma mnamo jina la Yesu Mungu wa kanisa.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 4:9 yake inasema maana
Ndio. Ndio. Maana.
nadhani ya kuwa Mungu ameutoa sisi.
Aha. Aha.
Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama pale one pale kwa diakre iko kwa mwangaza iko. Sipendi makupire mkusoma. Amen.
Ndio kweli.
Mungu ametutoa sisi kwa hii karne. Eske mnajua kama kwa hii wakati Mungu ni wakati mgumu tumeitwa ama kushinda yenye ba Paulo balikuwa? Sijui kama tunaelewa vile. Tuko wakati mgumu sana. Amen, amen.
Yeah.
Shuka mwalimu.
Kwa usikilivu mwema nasema ile Wakorintho wa kwanza 4:9 yake inasema, maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe.
Ndio. Aha. Soma. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Kweli.
Hatuna imani ya mafuta. Hatuna imani ya kubembeleza. Amen.
Amen.
Kila mwenye anaingia mwa hii imani, kama vile Sema ni imani ya mashujaa. Amen. Mungu ametuita, ametutoa kama watu watakaouawa. Bwana Yesu asaidie sana.
Yes.
Shuka mwalimu.
Kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia.
Aha. Ndio. Kwa sababu tumekuwa kama vile tamasha kwa dunia. Waswahili ambao wanakuwa mtamasha maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Tumetoa kama vile tamasha, kama vile kitu ambacho watu yote ndio kiko sawa vile teatre. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kila mwenye atakuwa anakuwa kitu cha kuchekesha. Eske tuko pamoja?
Ndio.
Shuka. Aha.
Inasema kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu.
Kwa sababu ndio kwa malaika. Aha.
Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Injili ya Kristo.
Aha. Sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu sana enda kule mjangwa. Biblia inasema kwamba alikuta wanyama katika ile jangwa. Lakini pamoja na kukuta wanyama wa pori, wanyama wakali, Biblia inasema kwamba alikuwa akihudumiwa na malaika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mjangwa tutakuta ama mapagani, tutakuta ama balevi, tutakuta ama bamwizi, lakini tusijikomporte kama vile bamwizi.
Yeah. Amina.
Amena.
Amen.
Leo na Mungu anasema tusitembee kama wanani mataifa. Bwana asaidie sana.
Amen.
Shuka mwalimu.
Andiko na shukrani husema sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo.
Aha. Sisi juu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko bapumbavu. Uliza mwenzako, je, ulishakuwa pumbavu juu ya Yesu?
Yeah.
Jirani anakuinukia tu anaanza kukuchamba, lakini kwa sababu ni wakati wako wa jangwa hautarudisha, unajifanya pumbavu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa nabo siku ya kwanza ya juma, niliwaambia kwamba wakati niko na defendre interet ya eglise, mtu mmoja kaniita mie niko yasho ya mwanaume. Onako yasho ya mwanaume we. Bwana asaidie sana.
Amen.
Nikajifanya nani? Pumbafu juu ya Kristo afaidike.
Yeah.
Amen. Sikumwambia aseme na mimi nimrudishie, ona vimaziba we. Hapana. Tumekuwa wapumbavu juu ya Kristo. Ni kwa sababu tuko mwakati ya kupokea ubatizo wa moto, ubatizo wa mateso.
Amina. Yes.
Anayenisikia sema amen.
Amina. Amen.
Twende mwalimu.
Inasema lakini ni nyinyi ninyi wenye akili katika Kristo.
Aha. Lakini aha. Bwana Yesu asifiwe. Nyie muko bien? Sasa tunatoka hapo naanza tembeza raporo mubatu. Usikie vile kale kapapa kalisema na ile bufupi. Bwana asaidie sana.
Amen.
Lakini nyinyi katika akili, muna akili katika Kristo. Mko na heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende mwalimu.
Sisi tu dhaifu, lakini nyinyi mna nguvu.
Sie tuko dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye niko sai kichwa iko na luma sana.
Yeah.
Lakini kwa sababu ni wajibu wangu lazima nifanye. Bwana Yesu asaidie sana. Twende mwalimu.
Inasema nyinyi mna utukufu, nyinyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima.
Aha. Nyie Mungu na utukufu. Nyie Mungu na utukufu. Aha. Sie hatukwake na heshima. Watumishi wa Mungu hawakuwa na heshima.
Yeah.
Amen. Kanisa ya kweli haiwezi kuwa na heshima. Bwana asaidie.
Amen.
Dada wa kweli mwenye naamini Kristo hawezi kuwa na heshima. Sote kwa kwenye uwe napita watasema huko na nuka. Amen.
Amen.
Sa huko mubenzako batanzona li We kila siku milomo yako akukwake chipsi. Kama ndio chipsi iko za mafuta nguruwe. Batakuwa wanaona we kila siku vraiment hauko kuta. Batakuwa nasema huko mshega. Bwana usaidie sana. Lakini mwambie siku zinakuja.
Siku zinakuja.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe uko unapokea na ubatizo wa jangwa ya kukukweza, ya kukutakasa. Hakuna wakati watakupigia mikono. Mwalimu tuone nifike pale.
Yeah. Inasema hata saa ya sasa tuna njaa na kiu.
Aha. Aha. Kanisa liko na njaa na kiu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na njaa. Watumishi wako na njala. Lakini
Aha, twapigwa ngumi.
tunapigwa ngumi. Shuka.
Aha, inasema twapigwa ngumi tena hatuna makao.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eske mlisikia ushuhuda wa ndugu yetu Itongwa? Amen.
Amen.
Pale Itongwa iko napokea ubatizo ya mateso. Amen, amen. Nyumba inalungula, anaenda kwa ndugu. Banajua bandugu yake. Banamwambia hapa hakuna fasi. Eske kukanisa yenu hakuna fasi? Maana balimwambia kwa ndugu yako benye ushajichagulia hakuna fasi kwenye unaweza ishi. Bwana asaidie. Itongwa akasema ndaenda kwa ndugu yangu. Amen. Juu iko wakati yake. Na hatuna makao, tunapigwa ngumi na makao hakuna. Yaule alishukuru hapa siku zilipita, Mungu anambariki viato, manguo tena biabie. Na alikuwa hayabivaa, lakini jana vinalungula. Naona gisi alishukuru na furaha papa. Amen.
Amen.